Miongoni mwa shinikizo za vyama vya walimu kwa serikali ni kuajiriwa kwa walimu 24,000 wa chekechea. Umewahi kufikiria jambo hilo wewe Mkenya unayethamini elimu, kwamba serikali inawatengea mishahara walimu wa shule za msingi, sekondari na wahadhiri wa vyuo vikuu na kumsahau kabisa mwalimu wa chekechea? Ikiwa kweli serikali inasema inajali sekta hii, iweje elimu ya chekechea ambayo haswa ndio msingi wa elimu tangu tupate uhuru, elimu ya kiwango hiki imeachiwa sekta ya kibinafsi? Kwenye makala yetu ya kila Juma Tatu, makala ya elimu na taaluma, Frank Otieno anaangazia umuhimu wa mwalimu wa chekechea kwa huyo mtoto wako anayeota kuwa rubani au taaluma yoyote ile siku za usoni.
Ndani ya shule ya Uthiru Genesis hapa Nairobi, safari ndefu ya masomo imeanza. Ni watoto wa chekechea kiwango cha chini kabisa kiitwacho baby class. Mwalimu katika darasa hili huhitajika kutumia mbinu maalum za kuhakikisha kwamba mtoto anafurahia vipindi vya darasani pasi na kumkumbuka mamake nyumbani.
Mbinu ni mingi za kutumia, lakini kuna zenye tunaziita kwa kimombo practical things.
Walimu hawa wamepitia mafunzo spesheli yanayowawezesha kukabiliana na mambo au vijimambo vinavyoweza kumzuia mtoto kufurahia masomo. Mabango yaliyotundikwa kwenye kuta za darasa yanaonyesha jinsi ilivyo muhimu kumpa mtoto mori ya masomo kwa njia ya picha zinazovutia hisia za macho na ubongo. Hawa ni wanafunzi wa darasa la tatu katika shule hii ya Uthiru Genesis. Mwalimu David Mwangi amewaweka karibu kwa kukifanya kipindi kuvutia kwa kutumia masimulizi na kutoa mifano inayomweka mtoto sambamba na mazingira yake mwenyewe bila kutumia mifano dhahania ilivyo kwenye madarasa ya mbele. Nikirejelea watoto wa chekechea, niko makini kabisa kuona uhusiano wao na walimu wao. Ukiona vyaelea vimeundwa. Jengo huvutia na kudumu baada ya kukamilika ikiwa msingi wake ni imara. Ndiposa hapa sasa walimu wanafahamu fika kwamba wameshikilia hatima ya mawakili, walimu, madaktari, marubani, wahandisi, wafanyabiashara na kwa ujumla viongozi wa kesho.
Unapoufanyia kazi msingi wa mwanafunzi au mtoto, hakika lazima ufanye kwa njia ambayo ni thabiti na nzuri.
Ukitengeneza mtoto pale chini, akikuja juu atakuwa kuwa mtu.
Kila mara huwa tunaangalia mtoto anaendeleaje.
Niko makini sana kutaka kujua jinsi walimu wanahusiana nao katika mazingira ya shule, ikizingatiwa kwamba kila mtoto anazo sifa tofauti.
Kuna wengi ambao wanapenda kucheza, pia ni watoto lazima wacheze, utawaelewa.
Wanatoka from different background and wanakuja huku shule, they come with different behaviors and all that stuff.
Unao wanafunzi ambao wako na tabia mzuri, hiyo ni kusema kwamba wamelelewa katika njia ambayo ni inafaa.
Pengine ako na shida nyumbani, kama wazazi wanakorofishana, hiyo mtoto akikuja shuleni ataanza kugonga wengine.
Lakini kinachojiri ni ukiritimba wa sekta hii kuonekana kutengewa wanawake tu.
Unajua they are hot tempered, kwa hivyo wanaona kazi ya watoto hawaiwezi.
Hata ingawaje wanaume pia wanapenda watoto, lakini wanawake wako karibu sana na watoto.
Lakini unapowazoea na mnakaa na wao, hata kazi yako inakuwa rahisi, na pia tunapata the father figure kwa yale madarasa ya chini.
Ni umri mahususi kwa mwalimu kutambua talanta ya mtoto. Kama ilivyo hapa, mapacha hawa Samuel Mwangi na John Waweru wanatengewa muda na mwalimu wao kuendeleza upendo wao wa kuchora, jambo ambalo limekuwa desturi yao kila siku.
Like a diamond in the sky, twinkle, twinkle, little stars, how I wonder.
Msichana Ruby Malesi ameonyesha talanta ya uimbaji katika umri mdogo na walimu wake wanampa muda na motisha ya kuikuza talanta hiyo. Kwa hivyo mwalimu anayeshughulikia watoto wa umri huu wa msingi wa elimu anao mchango mkubwa sana maishani mwa mtoto wako. Je, serikali imekuwa ikiwatambua walimu hawa?
Juu hawaoni kama ni muhimu.
Sasa ni jukumu la serikali lichukulie msingi huu ambao tunampatia mtoto Kwa njia ambayo yafaa zaidi.
Kwa serikali kukosa kuwatambua walimu hawa ni njia moja ya kukosa kutambua mchango wao katika elimu ya msingi, ilhali kila mmoja wetu alianza elimu kwenye kiwango hiki.
Ni ombi langu ya kwamba hata wale wako kule nje waichukulie hii kazi kama kazi ya muhimu zaidi.
Mwalimu anayemfundisha mtoto kama huyu ni mwalimu spesheli anayepaswa kupewa uangalizi mzuri. Jina langu ni Frank Otieno, KTN Leo, makala ya elimu na taaluma, Nairobi.